Assalamu alaikum, mambo zenu, karibuni katika chaneli yangu. Kwa majina naitwa Rukia Laltia. Katika video yetu ya leo ningependa kuwafunza jinsi ya kutengeneza Dubai chocolate. Jamani, hizi chocolate ni tamu tamu sana, zimechanganywa pamoja na pistachio na tambi. Makinika nami hadi tamati. Moja kwa moja tutaanza kuyayusha chocolate yetu. Mimi nimetumia chocolate ya milk, ama pia unaweza kutumia dark chocolate ikiwa si mpenzi wa sukari, ama pia ukatumia white chocolate, yani hapa mwenyewe ni ujuzi wako. Mimi nimeyayusha chocolate yangu kwa kutumia method ya double boiler, yani unaweka maji chini alafu unayayusha, ama pia unaweza kutumia microwave. Na chocolate yetu iko tayari. Na kisha tutachukua tambi zetu. Hizi ni tambi ambazo zinaitwa kataifa. Hizi si zile tambi za kawaida, hizi ndio special za kutengeneza hizi chocolate, ama pia unaweza kutumia zile tambi za kawaida za nyumbani. Hakikisha umezikata kwa vipande vidogo vidogo, alafu utazikaanga kwa kutumia bata. Nitaweka bata kiasi cha vijiko 2 vya kula, wacha iyayuke, na utazikaanga tambi zako mpaka ziive vizuri na kupiga rangi ya golden brown kama hii. Zikishaiva utazitoa na utaweka kwenye bakuli lako. Kwenye mchanganyiko wako wa tambi tutaanza kuweka pistachio ambazo zimesagwa. Hizi nitaweka kama vijiko 3 vya kula, yani hapa utakisia mwenyewe mpaka utakapoona tambi zako zimekolea pistachio. Alafu tutaweka na haya tahini, haya ni mafuta ya simsim, nitaweka kama vijiko 3 pia vya kula, lakini hii texture yake kidogo ni light na hii unaona pistachio kidogo ni nzito, lakini mwenyewe hapo utakisia mpaka kila kitu kichanganyike vizuri, yani mixture yako iwe kama hivi, yani iwe imenogea. Ikiwa utataka utamu, yani utahakikisha umeweka pistachio ya kutosha. Alafu utachukua mold yako kama hii, ikiwa hauna unaweza kutumia tu container tu ya kawaida. Alafu utaweka chocolate yako ambayo umeyayusha. Hapa pia unaweza kuweka uka mix chocolate ukaweka nyeupe na brown, ni mwewe mwenyewe. Utaweka kwenye friji, kwa freezer. Mimi nimeweka kwa freezer kwa dakika 10 ishikane vizuri, alafu nitaitoa katika freezer niweke mchanganyiko wangu wa pistachio kama hivi, niueneze vizuri. Mwisho kabisa nitamwagilia chocolate kwa juu. Hapa mwenyewe pia unaweza kuweka kama ni biskuti kabla hujaweka chocolate, yani ni wewe ujuzi wako mwenyewe, lakini kwa mimi nataka nifanye Dubai chocolate simple sana. Ikishaenea vizuri chocolate yako, utaingiza tena katika freezer kama dakika 10 ama 20 mpaka utakapoona chocolate yako imeshikana kama hivi. Na sasa ni wakati wa kutoa chocolate yetu katika molds. Kama unavyoona, mashallah mashallah, imeshikana vizuri, na wacha tukate ili tupate kuona jinsi ilivyo ndani. Subhanallah jamani, hii chocolate ilikuwa tamu tamu sana, na I hope mtajaribu hii recipe, na ikiwa mtajaribu, please jamanini, njooni katika comment section ili mupate kunijulisha, na msahau kulike, mukilike video zangu inakuuza ukuaji wa channel yangu, na msahau kusubscribe na kunifollow katika social media zangu zote, kote natumia Rukia Laltia. Na kwaherini, bye bye.